Mapambano bado ni makali sana sana upande wa Gaza. Bado vita vinaendelea na mapambano ni makali sana sana. Lakini bado ukweli huwa unafichwa siku zote kwa sababu ya vyombo vikubwa vya habari vinamilikiwa na Wayahudi. Vyombo vikubwa vya habari vinamilikiwa na watu wa Magharibi, na ulimwengu wote wa Magharibi uko upande wa Israeli. Kwa hiyo bado mapigano ni makali mno, na Myahudi bado anaendelea kupoteza mbele ya wazee wa Gaza. Na huo ndio ukweli ambao hautauona kwenye vyombo vikubwa, vyombo vyao vya habari vikubwa. Ukweli huo hautaweza kuuona. Lakini ukweli huu utaweza kuuona kwenye vyombo huru vya habari ambao wao wameamua kutupa sisi taarifa zinazoendelea pale Gaza kuhusiana na Myahudi ni namna gani anavyopoteza, kuhusiana na Myahudi ni namna gani anavyopigwa pale Gaza, kuhusiana na Myahudi ni namna gani askari wake wanakufa pale Gaza, kuhusiana na Myahudi ni namna gani ambavyo anapoteza silaha pale Gaza. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kumvamia mtu ukumbuke yule mtu naye pia vile vile hatakaa kimya. Ndicho kinachofanyika pale ukanda huo ambao ni ukanda wa Gaza, na wazee wa Gaza wameamua kweli kweli, kazi na shughuli imekuwa ni pevu kweli kweli. Sasa kuna habari iko hapa, habari kutoka International News. Kutoka International News, habari hii inasema hivi: The Israeli forces declared that one of the Israel's most elite forces, the Golani Brigade, was being pulled out of the Gaza Strip. Hiki ni kikosi kingine kinajulikana kama Golani Brigade, ambacho hata tarehe 17 ya mwezi huu wa 12 ilibidi warudi nyuma hapo Gaza. Ilibidi warudi nyuma kwa sababu ya mapigano makali waliokuwa wanakabiliana nayo. Sasa hii ni posti ya tarehe 22, manake ni juzi hapa. Ndio tunaongelea tarehe 22 Disemba 2023. Ni posti ya juzi hapa, wanaongea kuwa the Golani Brigade was being pulled out of the Gaza Strip. Kwa nini? Kwa sababu kule sio lele mama, kule mbele sio mchezo, kule mbele sio yaani wazee wa Gaza wameamua kweli kweli. Ndio maana watu wengine walikuwa wanasema kuwa usikute wanaopambana huko mbele sio tu wazee wa Gaza, usikute huko mbele pia Putin amepeleka wale wazee wa muziki, wanamuziki wale. Kwa sababu inawezekanaje kukawa na masnaipa wa hatari kiasi hicho huko upande wa wazee wa Gaza? Na wale masnaipa ni hatari kweli kweli, kwa sababu ndugu zanguni, tuacheni utani. Ukiona hata hizo video zenyewe namna Wayahudi wanavyopitia hali ngumu, Wayahudi wanavyopambana huko kwenye vita na namna ambavyo wanakuwa wako targeted, ndio unagundua kuwa kwa kweli hivi vita sivyo kama vile ambavyo Netanyahu alikuwa amevipangilia, sivyo ambavyo Netanyahu alikuwa amewaza, kwa sababu kila alichokuwa amekiwaza Netanyahu kwa kushirikiana na watu wa Magharibi, mataifa makubwa kama Marekani na Uingereza, sicho kinachotokea sasa hivi pale Gaza, kwa sababu kinachotokea pale Gaza kinatisha. Kinachotokea pale Gaza ni kitu cha ajabu, kwa sababu operation hii ya Israeli alivyokuwa ameipanga imeenda kinyume na, kwa sababu siku zote wanasema kuwa mzee wetu Mzee Kikwete huwaga anaongeaga anasema maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwa hiyo kuna taarifa huwa tunazisikia kuwa Israeli anaendelea kusonga mbele. Ni ukweli anasonga mbele, lakini na yeye kuna shughuli iko pale. Na yeye pia vile vile usidhani kuwa ameenda tu, kwa sababu kumbuka operation hii alitangaza itakuwa ni operation ya muda mfupi sana, lakini matokeo yake operation imeenda mbali sana. Matokeo yake tunamaliza, tunaelekea miezi sijui mingapi, mpaka hapo kwenye siku ya 48 ilikuwa ile nafikiri, ikabidi Umoja wa Mataifa waambie wasitishe mapigano ili kupeleka misaada ya kibinadamu. Sasa mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye hana chochote, mtu ambaye ni rahisi kumpiga, hii operation ingechukua tu siku chache tu. Ni kwa sababu upinzani wanakutana nao.
Ni kama ukiangalia kama pale Urusi alipokuwa anaingia hapo Ukraine, kwa sababu aliplani kuwa ile itakuwa ni operation ya muda mfupi tu, ndivyo alivyokuwa ameplani nani, ndivyo Mrusi alivyokuwa ameplani, lakini amekutana na upinzani. Kwa hiyo ule upinzani ndio umesababisha vita vimechukua nini, vimechukua muda mrefu. Sawa, pamoja na kuwa Putin alikuwa haendi kupigana vita pale Ukraine, yeye alikuwa anaenda kufanya operation maalum pale Ukraine, lakini kiukweli, yani tukikaa katika haki na katika ukweli, kiukweli ni kuwa Urusi amekutana na upinzani mkubwa sana kutokea kwa Zelensky, na ni kwa sababu wamekuja mamluki kutokea mataifa mengine mbalimbali ambao wamepelekwa pale kwa ajili ya kumsapoti nani? Kumsapoti Zelensky. Lakini pia vile vile tumeona misaada ya silaha, tumeona misaada ya fedha, tuliona misaada pia ya kupelekewa hawa askari pale wapi? Pale Ukraine. Ndio maana unaona watu wengi wakawa wanalaumu kuwa sasa Urusi mlisema ni taifa kubwa, mbona amechukua muda mrefu? Amechukua muda mrefu kwa sababu Urusi alikutana na upinzani mkali pale hapo Ukraine. Ndicho kinachotokea Gaza. Amekutana Israeli, amekutana na upinzani mkali sana hapo Gaza. Na upinzani wa Gaza ni tofauti na wa Urusi. Ndio maana unaona Myahudi yeye alipoingia pale Gaza akaamua kupiga yeyote tu, watoto uwa, wazee uwa, wamama wasiokuwa na hatia uwa, raia wasiojua vita uwa, changanya huko huko. Ni tofauti sasa na ya Urusi. Na Urusi angeamua kufanya kama ambavyo Israeli anafanya au ambavyo Netanyahu anafanya, basi pale Ukraine ile operation ingechukua muda mfupi sana. Lakini Urusi huyu Vladimir Putin, kwa sababu yeye ni mtakatifu wa vita, sio hapigani vita haramu kama huyu bibi Netanyahu. Ndio maana unaona ile operation imechukua muda mrefu, kwa sababu Putin hapigi miundombinu kama hospitali, hapigi shule, hapigi labda awe na taarifa maalum na taarifa kamili kuwa hawa watu wa nini au askari wa Ukraine wamejificha huko ndani. Kwa hiyo hiki ndicho kinachoendelea pale Gaza, ambapo sasa wameanza kurudi nyuma. Ndio maana tulisema vita si lele mama. Na ukumbuke kitu kimoja, tunaishi na jamii za watu, lakini pia vile vile huwa tunafuga wanyama kwenye jamii zetu. Nafikiri mnaelewa, kuna utaratibu, unakuta mtu mwingine anafuga mbwa, kuna mtu mwingine anafuga paka ndani. Nafikiri hilo ni jambo linaeleweka. Sasa hebu yule paka umfungie kwenye chumba, alafu kwenye kile chumba umbananishe, uanze kumpiga yule paka kwenye chumba tu hiki kilichomfungia hiki, anza kumtandika fimbo yule paka, alafu atafute pa kutokea asipaone, ndipo utakapojua kuwa kumbe paka uwaga anakuwa ni mkubwa kama chui, na atakurarua, hautakaa uamini. Yaani hautaamini kama ndo yule paka niliyekuwa namfuga. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa hana namna na hana pa kutokea. Kama hana pa kutokea, atafanya kila namna, yaani wewe mwenyewe utashangaa. Ndicho wanachokifanya wazee wa Gaza, kwa sababu kwa namna ambavyo wanapelekewa moto, hawana sasa pa kutokea. Kwa hiyo shughuli wameamua kupambana, shughuli ni kuwa wameamua kupigana hawa wazee wa nani? Wazee wa Gaza hawa. Lakini mnakumbuka juzi hapa nilikuwa nakuambieni hapa kuwa kuna haya makundi hizi PMC. PMC ni Private Military Contract, lakini kuna PMC ya Blackwater kutokea Marekani, kwa sababu kipindi wakati Marekani anataka kumsapoti Israeli kumpa silaha, kumpelekea silaha, lakini pamoja na msaada wa fedha zile bilioni 16 USD. Mtakumbuka alimwambia pia, maana Israeli alianza kupiga majengo kwanza kule Gaza, alafu baadaye akatangaza kuwa ataingia wapi? Ataingia ardhini. Na mnakumbuka vizuri kabisa, baada ya kufanya hivyo, wakati anasema ataingia ardhini, Marekani alimwambia subiri ni kuongezea askari. Na katika hao askari aliokuwa anamuongezea, wengine walikuwa ni ili jeshi binafsi ambayo hii ni PMC, lakini inaitwa Blackwater. Kwa hiyo wakamuongezea, lakini juzi tunaambiwa kuwa huyu general wa hiyo Blackwater, mkubwa wa hiyo Blackwater, hiyo PMC, alikuwa anaitwa John Carter, na yeye mwenyewe pia pamoja na vijana wake kama 8 hivi Wote wamelambishwa mchanga kule Gaza na wazee wa Gaza. Kwa hiyo hivi vita sio lele mama. Achana na propaganda za watu kuzisikia, kwa sababu vita vingekuwa ni virahisi kiasi hicho visingechukua miezi sasa. Operation ile ingeenda haraka haraka tu, tayari ingekuwa imeshaisha. Kwa ukumbuke kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, wazee wa Gaza wanaendelea kuwa bora zaidi na wanaendelea kubuni mbinu zingine zaidi kwa ajili ya kupambana na Myahudi, huku wakipigania ardhi yao. Umeona? Okay, mambo ya dini haya ni mambo mengine, lakini hasa hasa ardhi yao ndicho kitu ambacho wanafanya nini, wanachokipigania. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda huko kwenye ukanda wa Gaza. Kwa hiyo ombea amani, acha kuombea mtu mmoja. Kuna mtu anasema mimi nitawaombea Israeli waendelee kupiga adui zao. Ombea amani, kuwe na amani, kwa sababu vita vina madhara makubwa, vita vina mambo mengi sana. Kwa hiyo ndiyo hali namna ilivyo. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana.